Yaani lengo mimi la kujificha hapa kukuambia kuhusu hisia zangu. Mimi nakupenda wewe. Kwa unanifanyia hivyo lakini bibie?
Lakini wewe una mkeo CHANAZI, kila siku tuongee jambo moja kwamba una mke wako jamani.
Mke wangu bongo, eh? Afu unapokuwepo na mimi usinitajie masuala ya mke wangu. Ule ni uchafu tu na ustili ndani.
Mkeo kawa uchafu leo CHANAZI. Mkeo kawa mchafu.
Yaani mke wangu na wewe ule uchafu juu yako na nakaa naye tu na laiti ukinikubali wewe. Ile ng'ombe mimi naifukuza.
God have mercy upon us.
Sawa, niko na sharti moja.
Ehe.
Sharti langu kamtimue mkeo afu mimi nije nikae.
Sasa hilo tu. Yaani sio nikamtimue. Mimi napiga simu moja tu. Wewe nguruwe, toka hapo, sikutaki. Kwisha unaingia mtoto mzuri, maisha yanaendelea. Mimi siwezi nikaacha mwanamke mzuri kwa uchafu uliokuwepo nao ndani mimi.
Haya we CHANAZI, we mwanaume ulokosa haya, we mwanaume we. Kwa mimi leo uchafu. Yaani mimi mke wako mimi leo nimekuwa nguruwe, si ndio? Eh? Kwa sababu ya huyu binti, si ndio? Wewe uchafu wangu mimi si unausababisha wewe mwanaume wewe, eh? Na huu usafi unaoona kwa huyu binti, kuna mwanaume mwenye akili timamu ambaye anamhudumia. Wewe umekosa hata haya wewe CHANAZI. Wewe una aibu kweli wewe. Nakulisha, nakuvisha, nimekuweka hapa mjini.